Katika kikao kizito ambacho kilifanyika siku ya Jumamosi ambacho kiliongozwa na mmoja wa wamiliki wa klabu hiyo, nazungumzia Mo Dewji, ni kwamba uongozi ulifikia makubaliano ya kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba, namzungumzia Mangungu, kwamba ajiuzulu katika nafasi hiyo kutokana kutotimiza au kutofikia kile ambacho timu inatakiwa kufikia, kwamba katika uongozi wake kumekuwa na makosa mengi sana ambayo yamekuwa yakijirudia, hususani katika swala zima la klabu kutofanya vizuri, hususani katika masuala mazima ya usajili, kuhakikisha kwamba wanapata quality ya wachezaji ambao wanaweza kukidhi katika klabu hiyo ili kuweza kuisaidia ili kufikia malengo ambayo imejipangia kufikia. Kwa hiyo Mangungu ni kwamba baada ya kuambiwa au baada ya kushauriwa ni kwamba hakufosiwa, hakulazimishwa kwamba ajiuzuru nafasi hiyo, kwamba viongozi wengine walimshauri kwamba kutokana na namna ambavyo klabu imekuwa na mwendelezo mbaya, basi ni vyema nafasi hiyo akajiuzuru, kwa sababu ili kuleta ile kwamba kuonyesha kwamba kuleta ungwana katika swala zima la kuhakikisha kwamba mafanikio au vitu vizuri ambavyo vinatakiwa katika klabu. Kwa hiyo ni kwamba inakuwa ni ishara nzuri kabisa kwamba anaitakia mema klabu ya Simba endapo atajiuzulu. Lakini Mangungu alitia mgomo hadi hivi sasa ni kwamba hakuhitaji kabisa kuachia hiyo ngazi na kudai kwamba hataweza kuachia hiyo ngazi kwa sababu ni bado anahitaji kuwa katika nafasi hiyo ya uwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa hiyo Mangungu aligomea kile ambacho alishauriwa na uongozi na kwamba nafasi hiyo aiachie kutokana na namna au mwenendo wa klabu unavyoenda, ni kwamba si mzuri. Kwa hiyo ni vyema akatumia busara kujiuzulu ili kuleta heshima au kuleta ile hali ya kuonyesha kwamba anaitakia mema klabu ya Simba kuhakikisha kwamba inafikia kile ambacho kinatakiwa. Sasa tukianza kujadili swala la Mangungu kugoma kwamba aachie ngazi, tukilitafakari kwa namna moja nyingine ni kwamba kitu ambacho Mangungu ambacho huenda tunaweza kusema kwamba kinachomfanya asijiuzulu, kwa kulichambua ni kwamba Mangungu kuna vitu ambavyo anakuwa anaviangalia. Moja, naweza kusema kwamba Mangungu anahofia kwamba endapo akijiuzulu anaonekana kama ni kiongozi ambaye ni muoga na ambaye hakubaliani na changamoto za aina yoyote. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza ukamsifu Mangungu na upande mwingine unaweza usimsifu, lakini tukija kwenye upande wa kumsifu Mangungu ni kwamba ameonyesha ile hali ya kuwa kiongozi. Unapokuwa kiongozi kuna wakati mambo yanaenda, yanasema kwamba jahazi linazama, kuna wakati unaona kabisa mambo yanaendelea kufeli kabisa. Kwa hiyo endapo akiachia hiyo ngazi, kwa hiyo huenda ikaleta tafsiri ya kwamba hakupaswa kuwa kiongozi, ni kama alikuwa anajaribu kuwa kiongozi na kilichotokea au matokeo yake baada ya kuona mambo hayaendi vizuri ameona akimbie, kwa sababu kujiuzulu huwa mara nyingi inatafsiriwa kama mtu ambaye amekimbia changamoto. Kwa hiyo kwa Mangungu nadhani ndio kitu ambacho anakihofia sana, kwamba kuonekana ni kiongozi ambaye alienda Simba au hakupaswa kwenda Simba kwa sababu ameshindwa kuzihandle zile changamoto katika klabu hiyo ili na kupambana nazo kadri awezavyo na kuhakikisha kwamba hadi timu itakaa katika ile level au katika ile hali ya mafanikio ambayo yalitarajiwa na klabu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya Mangungu unaweza ukakitafsiri hivyo, na pia unaweza ukakitafsiri kwa namna nyingine, japo kwa namna anavyotafsiri kwa wengine ambao wanaliona kwamba Mangungu kinachomfanya asiondoke Simba labda kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Hilo siwezi nikaliunga sana mkono, huenda likawa na ukweli ndani yake na au lisiwe na ukweli, japokuwa asili anaijua yeye mwenyewe. Lakini moja ya sifa kubwa ni hiyo awali ambayo nilikwambia kwamba mara nyingi sana viongozi wanahofia kujiuzulu. Namba moja, maana ukijishajiuzulu ina maana ile status Inapungua, japokuwa unaonekana umefanya uungwana, lakini ile status ya kuwa kiongozi inapungua. Hata kama kuna kitu ambacho anatakiwa akifanya ambacho kinaendana na uongozi, basi katika hiyo sehemu kutakuwa na hofu kubwa sana, kwa sababu hofu hiyo itakapokuja ni kwamba kiongozi huyu mara nyingi huwa akishindwa au akishindwa kufikisha kitu fulani huwa anakimbia na jiuzulu. Kwa hiyo hata avyokuwa kiongozi sehemu nyingine kunakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo nadhani hicho ambacho Mangungu hataki kitokee kwake. Kwa hiyo tunaweza kuzungumzia hivyo. Na pia tukukumbushe mwanafamilia, kama ni mara ya kwanza kabisa usisahau kusubscribe, maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kutani.